Majina ni Mwalimu Pascal Shadrack. Bwana Yesu asifiwe. Today tunaenda kusoma katika kitabu cha Philippians chapter 4 verse 6 to 11. In the book of Philippians chapter 4 verse 6 to 11. Inatuambia focus on your blessing, not on your struggle. Bwana Yesu asifiwe. Angalia blessing, angalia kwa baraka zako, sio kwa shida zako. Bwana Yesu asifiwe. Hapo verse 6 inatuambia be careful for nothing but in everything by prayers. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mwaminifu kwa usikuwe na shaka kwa chochote, ila kuwa mwaminifu kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama wanarika inafaa tuwe waaminifu kwa maombi na katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usikuwe na mashaka katika neno lolote katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Usikuwe na shaka kwa kung'ang'ana katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Ng'ang'ana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa katika Mungu na akili yako yote na moyo yako yote, utapata kile ambacho unahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Focus on your blessing, not on your struggle. Praise God. In verse 6 nasema peace of God. Bwana Yesu asifiwe. Ukikuwa na amani katika Mungu, uko na amani katika kila kitu ambacho unahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Mungu pekee ndo ana amani. Bwana Yesu asifiwe. Hadi mimi ninafurahia sana katika Mungu. Tangu nijue Mungu nakuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Sikuangi katika kustruggle ama nini. Najuanga yote Mungu atatenda. Praise God. Be with peace in God. Bwana Yesu asifiwe. Usikuwe na kuchanganyikiwa katika maisha ati mara nini. Bora ukuwe na amani na Mungu, kila kitu kiko sawa. Praise God. In verse 6 natuambia, finally, brethren, whatever things are true, honest, pure, just, lovely, whatever things are good, report. Praise God. Usikuwe na shaka, ikuwe katika upendo, ikuwe katika uzuri, ikuwe katika maisha, ikuwe chini, ikuwe juu, usikuwe na shaka. Wewe kuwa tu katika Mungu na kuwa katika maombi. Praise God. Kwa hayo yote inatuambia those things which we have both learned and received and heard and seen in me do, and the God of peace shall be with you. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yoyote kile ambacho umeona, ambacho umekipata, ambacho umekisoma, ambacho umekielewa, usikuwe na shaka. Kuwa tu katika Mungu utakipata. Bwana Yesu asifiwe. Usikuwe na Mungu anatuambia peace shall be with you. Bwana Yesu asifiwe. Amani itakuwa nawe kwa kila chochote. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa na amani, utakuwa na nguvu, utapata kila kitu ambacho utapata katika upendo, katika raha, katika shida. Bora ukikumbuka Mungu utampata. Bwana Yesu asifiwe. Be with peace, be with love, be with pure. Ukuwa na roho safi, ukuwa na ule upendo ya kupenda mwenzako, ukuwa na roho safi ya kujua kile ambacho unahitaji. Hata katika Mungu utakuwa pia na roho safi. Praise God. Mungu anatuambia atakuwa na wewe kwa kila tendo, kwa kila mahitaji. Praise God. In verse 10 inatuambia but rejoice in the Lord greatly. Praise God. Kuwa na furaha katika Mungu kwa chochote kile. Ukiwa na furaha katika Mungu utakuwa na kile ambacho unahitaji, kikubwa, kiwe kikubwa wala kidogo, utapata katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inatuambia rejoice, kurejoice, furahia katika ufalme wa Mungu. Praise God. Ukirejoice utapata una amani katika akili, una amani katika moyo, una amani na hata majirani, una amani na kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu uko na furaha katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata ufalme wa mbinguni pia inataka amani. Praise God. Ukiwa na amani, kila kitu ambacho unahitaji utakipata. Praise God. We can rejoice in everything, in struggling. Praise God. Ukiwa na amani, utakuwa na upendo. Utaendelea katika maisha. Praise God. Hautabaki pale pale. Utalenga ile mahitaji ambayo unataka. Praise God. You will achieve all goals in your life.
Praise God. In verse 10 inatuambia, not that I speak in respect of what for I have learned in whatever state I am there with you to be controlled. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba Mungu amesema katika heshima yake. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya sisi wa Kristo, sisi tunafaa tuwe tunaheshimu Mwenyezi Mungu, si ati Mungu anatuheshimu. Praise God. Sasa anatuambia si ati amesema katika heshima yake, ila ametuambia katika upendo alio nayo na katika yale ambayo tunapitia, tutakuwa state that I am with you to be control. Atakuwa anakontrol kwa kila chochote, anakuonyesha njia ya kila chochote, anakuonyesha msimamo wa kila chochote. Praise God. You can focus and bless, and you can be blessing. Utakuwa katika kila ambacho unakifanya, utakuwa umefocus na utakuwa unabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Uko pale kazini, kila ambacho unakifanya utapata baraka. Si ati unafanya kutokana na nguvu zako, unafanya kutokana na nguvu za Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usi struggle, uta strain. Bwana Yesu asifiwe. Uko katika Mungu, hautakuwa ule mtu ambaye ana strain katika maisha, ule mtu ambaye analialia katika maisha, ule mtu ambaye anaombaomba katika maisha. Praise God. Utakuwa ule mtu ambaye ukisema tu mbingu inasikia sauti yako, mbingu inasikia maombi yako, mbingu inasikia kilio yako. Bwana Yesu asifiwe. Hautabaki pale kuwa ukisema ati siwezi. Hautabaki kuwa pale ukisema nilikuwa na goals ya kufanya kitu fulani, ya kufika mahali fulani. Utabaki pale kusema siwezi, ati nitabaki tu hapa Kibra, ama nitabaki tu hapa mahali nipo. Bwana Yesu asifiwe. If you focus, you will get blessings. Bwana Yesu asifiwe. Baraka inatoka katika Mungu, sio katika binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Baraka Mungu ndiye anapeana. Mungu akiona kuwa umeshindwa, uko pale, ukimrudia na umuombe atakupa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye anaachilia kila ambacho, kwa maana alikuumba kwa sababu, ana sababu kwa sababu alikuumba. Bwana Yesu asifiwe. Ana sababu kwa sababu ana sababu ya kukuweka katika duniani. Hauko tu duniani kama picha wala kama mchongo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana sababu gani kuwa uko hapa duniani? Kwa sababu alisema tumuombe na atatupa. Bwana Yesu asifiwe. Usikuwe ule mtu wa kustruggle kwa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huwa naona youth wenzangu, wanarika wenzangu wana struggle katika maisha. Nasema ninarudi nasema kuwa Mungu, hebu kumbuka watu kama hao. Bwana Yesu asifiwe. Omba Mungu atakupa hekima, atakupa akili ya kufanya kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Ile tu Mungu ndiye anapeana kila ambacho mtu anahitaji katika maisha yake, sio binadamu. Tukimrudia atakupa, atakukumbuka. Ukimlilia atakukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Ila tu wengine wanasema sijawahi Mungu kwa sababu siwezi muomba wala nini. Ila tu hakuna anayejua Mungu, lakini Mungu ako na sisi kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Mahali umekaa, mahali unatembea, Mungu ako na wewe. Praise God. Hata ukifanya jambo yoyote, ukimuomba atakuonyesha, atakupa idea ya kufanya ile neno. Bwana Yesu asifiwe. So in the book of Philippians inazidi kutuambia focus on your blessings. Praise God. We can focus. We cannot struggle in life. Maisha sio ya kung'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Maisha sio ya kurudi nyuma. To focus na tujue kile ambacho tunafanya. Bwana Yesu asifiwe. Only God can give you whatever you need in life. Praise God. Ukimshukuru, ukimuomba, tuzidi kumuomba, tuzidi kumwabudu, tuzidi kuimba neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Katika sifa, katika maombi, kwenda kanisani, hata ukikuwa mgonjwa, Bwana Yesu asifiwe. Ukikumbuka Mungu atakupa uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Hautang'ang'ana kwenda hospitali, hautang'ang'ana kulazwa, hautang'ang'ana kupata kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakufungulia kila njia. Bwana Yesu asifiwe. Namalizia nikisema kuwa focus on your blessing, not on your struggle. Praise God. That is the word of today.